Never have I felt.
Karibu sana rafiki katika uchambuzi wa chombezo letu zuri kabisa linalokwenda kwa jina la Steki za Buza. Chukua hii chombezo linaitwa Steki za Buza na mtunzi wake ni Juma Ngoma. Ebane, Juma Ngoma ndo huyo hapa ambaye unaisikia sauti yake. Nikwambie tu kwamba ikiwa unifahamu, mimi ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiza saa hizi kupitia radio, yani Sua FM 101.1, nikwambie tu kwamba upo mahali salama na usihamishe kwenda popote pale, kwa sababu kuna kitu kizuri ambacho nimekuandalia leo. Lakini kama unanisikiza kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF hapa YouTube, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video mtakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu.
You love me. This is why I love you. Oh, this is why I love
Well, Steki za Buza, Steki za Buza hili ni jina, ni kichwa cha habari, title nasema, ya chombezo ambalo limetoka hivi karibuni. Sasa kwa saizi tu wakati tunaenda kuchambua, wewe rafiki ambaye unanisikiliza, nikwambie kwamba kama utakuwa na simu ndogo basi nikupe pole rafiki yangu, lakini kama una simu ambayo ina uwezo wa WhatsApp, yani unaweza ukaingia WhatsApp, basi yani leo sikiliza kwa makini hiki kisa, sikiliza kwa makini huu uchambuzi, alafu baadaye baada ya kunisikiliza utanitafuta kupitia nambari ya WhatsApp ambayo nitaitoa, sawa? Kwa nikitoa namba ya WhatsApp hiyo, kuwa tu makini, utaichukua alafu utanitafuta, nitakutumia hili chombezo ili uweze kulisoma kwa undani zaidi. Hapa katika uchambuzi leo tunatazama baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza katika chombezo hili la Steki za Buza, sawa? Kwa hiyo utasikiliza huu uchambuzi alafu utakuja kulisoma ili uweze kupata undani zaidi. Katika uchambuzi moja kwa moja twende tuangalie katika swala zima la migogoro. Migogoro ni mingi sana ambayo imejitokeza katika hili chombezo la Steki za Buza, lakini mgogoro mkubwa zaidi ambao huu ulitikisa sana ni mgogoro ambao ulihusiana na Mama Ruben na Baba Ruben. Hawa ni wanandoa ambao mgogoro wao mkubwa ulitokana na namna ambavyo yule Baba Ruben alikuwa hana uwezo wa kushiriki vema tendo la ndoa, sawa? Yani show zake zilikuwa design kama mbovu hivi. Sasa mke wake akawa analalamika sana kuhusu ile issue inapokuwa, unajua tena nasema heshima ya ndoa hasa inapatikana pale ambapo tendo la ndoa linafanyika vizuri, watu wazima tunakuwa tunaelewana zaidi. Sasa kwa upande wa Baba Ruben kukawa na shida kidogo, yani inaonekana kama alikuwa na tatizo la nguvu za kiume, sawa. Kwa hiyo kuna upungufu fulani hivi ambao ulijitokeza, hali ambayo ilipelekea mara kwa mara kukawa na malumbano ya hapa na pale kati yake na mke wake. Ukisoma utapitia mahali ambapo alikuwa Baba Ruben akitaka kushiriki tendo na mkewe, lakini anakuwa anashindwa kabisa. Kwa hiyo uhondo wote utaupata endapo utaisoma hii hadithi mwanzo mwisho, au ilichombezo, sawa damu yangu. Lakini kitu kingine ambacho tulikiona ni usaliti. Usaliti ulijitokeza katika sehemu nyingi sana, kuanzia na marafiki wa yule Sterling ambaye alikuwa anaitwa Edwin.
Sterling wa ili chombezo. Tuliona namna ambavyo baadhi ya wasichana ambao walikuwa akitoka nao kimapenzi wakisalitiana wao kwa wao. Yaani ni hatari tupu. Lakini vile vile usaliti mwingine mkubwa ambao huu tumeuona kuanzia mwanzo ni usaliti ule wa Baba Ruben, yani usaliti katika ndoa. Hawa ni wanandoa kabisa, Baba Ruben na Mama Ruben, lakini Mama Ruben ndiye alikuwa msaliti kwa kumsaliti mume wake, yani Baba Ruben, na kutoka kimapenzi na kijana ambaye anaitwa Edwin. Edwin huyu ambaye alikuwa ni jirani yao tu, yani mtoto wa jirani, lakini mwanamama akawa anapita naye kutokana na kile ambacho tunaweza kusema kwamba ni mume wake kushindwa kumridhisha faraga. Sasa badala ya kukaa chini kutafuta ufumbuzi, tunaona kwamba Mama Ruben alijikuta akiingia katika mahusiano ya mapenzi na kijana Edwin. Pengine haya ni mambo ambayo yanatokea kila mara, kila siku katika jamii yetu. Hata wewe ambaye unanisikiza sasa hizi, labda umeshawahi kupitia hali hii baada ya kuona mambo ndani hayaendi vizuri, unatoka kimapenzi na mtu mwingine. Sasa je, hili ni suluhisho? Jibu ni kwamba sio suluhisho. Usaliti ni mbaya. Ni vizuri endapo yanatokea mambo hayaendi sawa, wewe na mpenzi wako mkaketi chini sawa, na kujaribu kutafuta suluhisho. Ni kitu ambacho Mama Ruben pia alifeli, akajikuta anaingia katika mahusiano na kijana anayefahamika kwa jina la Edwin, sawa Kwa hiyo hili pia utakwenda kuliona usaliti ulikuwaje, namna ambavyo Mama Ruben alijiingiza kwenye mahusiano na huyu Edwin ilikuwaje? Inafurahisha sana kwa sababu ni Edwin tu alikuwa amekwenda kuchukua pesa, kuulizia utaratibu wa kucheza wanaita ile michezo ile kama vikoba fulani hivi, lakini huyu mama alikuwa anachezesha michezo ile, si unajua ile mitaani mitaani. Kwa hiyo huyu mama ndo alikuwa kijumbe, mama Ruben huyu. Sasa Edwin akawa ameenda kuulizia utaratibu wa mchezo, ndio siku hiyo hiyo bwana Kabali Mama Ruben akawa ametumia fursa hiyo kuweza kumshawishi na hatimaye wakawa wameshiriki tendo la ndoa pale. Usaliti ukawa umefanyika, usaliti wa nguvu kabisa ambao mwisho siku utayagharimu haya mahusiano, na kuna vitu vikubwa ambavyo vitatokea pia hapo baadaye. Cha msingi tu ni kuhakikisha kwamba ukimaliza kunisikiliza unanitafuta ili niweze kupatia chombezo hili ulisome wewe mwenyewe na kuweza kujifunza mambo kadha wa kadha ambayo yanapatikana ndani yake. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, sio ya kukosa hii. Sawa eh? Safi sana. Anyway, katika kitu kingine ambacho kimejitokeza katika chombezo letu hili la steki za Buza ni swala zima la ajira. Ajira kivipi? Ajira imejitokeza, na
I found love.
katika ajira hapa tulishuhudia namna ambavyo kijana Edwin na mwenzie anaitwa Edward, hao walikuwa ni wasomi kabisa, wamehitimu chuo kikuu, lakini hawakuwa na kazi, yani hawakubahatika kupata kazi. Matokeo yake wakaamua kujiajiri wenyewe, tena katika vitu ambavyo hawajavisomea kabisa. Pengine hii ni hali ambayo imekuwa ya kawaida sana katika jamii yetu pia. Ukiangalia kuna watu labda wamesomea, wana shahada ya udaktari, lakini saa hizi wanafanya biashara zingine kabisa ambazo hazihusiani na vile vitu ambavyo wamevisomea. Sasa hivi ndio namna ambavyo kijana Edwin baada ya kuona ugumu wa maisha, msoto umezidi, kazi ya pati ameshatafuta sana, aliamua kujiingiza katika shughuli za viwandani. Akapiga shughuli kiwandani, lakini kiwandani penyewe akawa analipwa pesa ndogo sana, kama shilingi 6,000 hivi kwa siku, ambayo ilikuwa haimtoshi kabisa. Huku na huku, Edwin akaamua kupambana mpaka akajifunza cherehani, Kwa hiyo akaja kuwa fundi nguo, kitu ambacho hakuwahi kabisa hata kuota, lakini bahati nzuri tu kwamba alikuwa ni mzuri sana katika kushona nguo. Kwa hiyo utaona namna ambavyo ajira lilikuwa tatizo na hatimaye watu wanakuja kujiajiri kwenye vitu vingine kabisa.
Wangapi ambao ushaona kwenye jamii yetu wanafanya hivi? Labda hata ni wewe pia kuna kitu ulisomea lakini sio kitu ambacho unakifanya hivi sasa. Kwa hiyo utakwenda kufahamu pia katika chombezo hilo la Steki za Buza. Steki za Buza hatari kwelikweli. Lakini Edward pia, maana kuna Edwin alafu kuna Edward, washikaji hawa wote ni wasomi, lakini hata upande wa Edward yeye alijikuta kwamba akiingia katika biashara ya kuuza nguo, aliuza nguo tu na akaachana kabisa na ile professional yake ambayo alikuwa amesomea. Lakini kitu kingine ambacho tutakiona au utakisoma katika chombezo la Steki za Buza ni kuhusiana na issue nzima ya siri. Kuna siri nzito ambayo hii siri basi ilivyokuja kufichuka ikasababisha maafa kabisa. Kwa hiyo kuna zile siri ambazo huwa zinatunzwa sana sana kuna siri ya usaliti kati ya Edward na Baba Ruben. Yaani hapa ndio hatari zaidi. Yaani kwamba Baba Ruben kumbe alikuwa anafanya mapenzi kinyume na maumbile, yani yeye anafanyiwa, ndio kitu ambacho kilipelekea akawa ana tatizo kabisa la kushindwa kumridhisha mke wake. Yani Baba Ruben na maana alikuwa analawitiwa, unaona. Sasa hii issue ilipelekea baadaye, baada ya siri kufichuka, mke wake kujua, kuna kitu kikubwa sana kilitokea. Kitu gani hicho? Cha msingi tu kwamba unaweza ukimaliza hapa utanitafuta kupitia WhatsApp, alafu utasoma chombezo hili kwa undani kabisa na utapata mkasa mzima jinsi ambavyo ulivyokuwa. Lakini siri tunaona hata katika jamii yetu ya kawaida. Kwa hiyo rafiki ambaye unanisikiliza saa hizi, unaweza ukaangalia kuna siri zingine tunakuwa nazo ndani ya vifua vyetu, lakini zikija kufichuka huwa ni hatari zaidi. Cha msingi tu ni kuhakikisha kwamba kila unachokifanya kiwe ni kitu ambacho sio kitu ambacho kinaweza kawa na madhara sana baadaye. Kama ni siri ziwe ni siri za faida, lakini kuna siri zingine kiukweli zikija kufichuka unaweza ukawa katika hatari kubwa sana sana sana. Lakini siri nyingine iliyokuwepo ilikuwa ni siri baina ya Edwin na Mama Ruben. Hawa kumbuka kwamba walikuwa wanashiriki tendo la ndoa. Mama Ruben akiwa ni mke wa mtu, lakini Edwin akiwa ni single boy tu, kijana fulani hivi mapepe sana, ameshafanya mambo mengi na utakwenda kuyasoma pia. Lakini kitu kingine ambacho kilijitokeza katika chombezo letu la Steki za Buza ni penzi la dhati. Penzi la dhati ni kitu ambacho wewe msikilizaji unahitaji kukipata, lakini vivyo hata mimi pia kuna penzi la dhati bwana, hapa kila mtu anatamani, lakini penzi la dhati sio rahisi kulipata, waga ni kitu nadra sana. Na katika chombezo letu la Steki za Buza tuliona penzi la dhati likitokea baina ya mtu mzima Edwin. Edwin alipendwa sana na Mama Ruben, japokuwa huyu mama ni mke wa mtu, lakini alikuwa na penzi la dhati sana kwa kijana. Tunazoea ni kawaida mwanamke kununuliwa labda baadhi ya vitu, mwanamke kuhudumiwa, lakini mambo yalikuwa tofauti katika Steki za Buza katika hii ili chombezo, kwa sababu tuliona namna ambavyo Mama Ruben akimlipia hadi ada kijana Edwin ili aweze kupata mafunzo ya cherehani, na baada ya hapo pia akampatia zawadi ya cherehani, akamnunulia cherehani ya kwake binafsi. Kwa hiyo utaona namna ambavyo mapenzi ya dhati pia yamekuwa yakijitokeza katika chombezo hili la Steki za Buza. Sawa, kwa hiyo ukitakayesoma utaona kuna mapenzi ya dhati ya namna hii, alafu kuna mengine pia ambayo yalikuwa yanajitokeza tokeza, unaona kabisa hata ukisoma unasema huyu mtu kweli alimpenda kweli fulani, lakini kwa nini mbona mwisho siku mambo yanakuja kurugika? Kumbe wakati mwingine penzi la dhati linaweza likawepo, lakini wewe ndio ambaye ukawa unapenda sana, lakini yule unayempenda wala hata akawa hakupendi kama vile ambavyo wewe unampenda. Hapo ndipo ambapo penzi la dhati linakuwa linaenda kugonga sehemu ambayo sio sahihi. Sawa, eh? Kwa hiyo utajifunza mambo mengi sana kupitia hii hapa ni chombezo hili Ukilisoma basi utajifunza mambo mengi. Anyway, sitaki kuwa mzungumzaji sana, kidogo nikwambie tu kwamba huo ni uchambuzi wa Steki za Buza, na nitaendelea kuletea uchambuzi wa machombezo mengine mengi ambayo ninayaandika, ambayo nimeyatunga pia, sawa eh? Kwa hiyo utakuwa unapata elimu kidogo kidogo, lakini vile vile kwa wewe rafiki ambaye utakuwa na simu yenye uwezo wa WhatsApp, basi huu ndio fursa yako sasa hivi kuweza kunitafuta ili niweze kukupatia chombezo hili ulisome na kujifunza mambo kadha wa kadha. Sasa ikiwa umenisikiliza kwa makini na unatamani kulisoma chombezo hili la Steki za Buza, fanya kitu kimoja saa hizi. Andika Steki za Buza, Steki za Buza, alafu tuma ujumbe wako kuja namba yangu ya WhatsApp. Namba ya WhatsApp jamani, WhatsApp tu ni 0755 99 55 29. Umesikiliza uchambuzi wa Steki za Buza. Je, unatamani kulisoma zaidi chombezo hili? Basi kama jibu ni ndio, nitafute kupitia nambari ya WhatsApp ambayo ni 0755 99 55 29. WhatsApp namba Steki za Buza, andika tu Steki za Buza kuja WhatsApp ambayo ni 0755 99 55 29. Nitakupokea mimi Juma Ngoma, alafu nitakupatia maelekezo vizuri na nitakutumia pia ili uweze kulisoma kwa raha zako. Anyway, asante sana kwa kusikiliza Chombezo, lakini nikukumbushe tu kwamba pia huwa tuna message za mapenzi hizi bado hapo zinaendelea kutoka. Najua mwingine aliponisikiza tu ukasema leo message za mapenzi vipi? Bado zipo bwana, zinatoka, na ikiwa unazihitaji fanya kitu kimoja rahisi sana. Andika saizi jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Ukiwa unahitaji message za mapenzi niandikie 0755, andika jina lako na mahali unaishi, sawa eh? Kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Namba hiyo iko WhatsApp, na kwa hiyo wachombezo ni check WhatsApp, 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 WhatsApp. Sawa damu yangu eh? Oh jamani bane, tukutane tena wakati mwingine. Mimi ni Juma Ngoma, Facebook natumia Juma Ngoma, YouTube natumia Juma Ngoma PF, Instagram pia natumia Juma Ngoma PF. Kote andika Juma Ngoma PF utanipata. Tukutane tena wakati mwingine katika uchambuzi wa machombezo yatakayofuata. Niseme asante sana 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 kwa kunisikiliza eh.